Kama rajim. Hasbi Allahu alladhi la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya badi'us samawati wal ardi. Ya Allah, kila aliyofungwa ya Allah, aliyofungwa na jini sobiani, aliyofungwa siolewe ya Allah, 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 aliyofungwa na majini mahaba, aliyofungwa na majini maimuna, aliyofungwa na majini cheketo, aliyofungwa na majini ruhani, aliyofungwa na majini ya kikwao, aliyofungwa na majini ya ubabani, aliyofungwa na majini ya umamani. Ya Allah, sakhirisha uchawi, ya Allah, batilisha uchawi, ya Allah, batilisha uchawi, ya Allah, batilisha uchawi, ya Allah, batilisha uchawi, ya Rabbi, batilisha kila jini jabbar, ya Rabbi, batilisha kila jini jabbar, ya Rabbi, batilisha kila jini jabbar, ya Rabbi, batilisha kila jini ruhani, ya Rabbi, batilisha uchawi wa mbinguni, ya Rabbi, batilisha uchawi wa mbinguni, ya Rabbi, batilisha uchawi wa kiunani, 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 ya Rabbi, batilisha uchawi wa ulimwengu, ya Rabbi, batilisha uchawi wa mbinguni. Hasbi Allahu alladhi la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul. Fumba macho yako mama yangu, mama, fumba macho yako, ni maana yangu. Rabbi batilisha kila uchawi, Rabbi batilisha kila masongo ya kichawi. Hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wa makru makra Allah wallahu khairul makirin. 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 Allahu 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 khairul makirin. Innahum yakidu kaida wa akidu kaida wa akidu kaida. Innahum yakidu kaida wa akidu kaida. Innahum yakidu kaida wa akidu kaida. Innahum yakidu kaida wa akidu kaida. Ya Latif, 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 ya Jabbar, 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 ya Jabbar. Rabbi, nakuomba kila aliyofungwa ya Allah, kila aliyofungwa ndoa yake ya Allah, kila aliyofungwa ya Allah, huu ni uzito wa kijini ya Allah. Haya maradhi yanayomtesa huyu mja wako unayajua wewe ya Allah. Wewe unaujua ugonjwa anaoteswa huyu baba, unaujua ugonjwa anaoteseka nao huyu baba, unajua shida yake ya Allah. Haya maradhi Allah unayajua, haya maradhi yamemhangaisha. Huu ni mwaka wa 6, ni mwaka wa 7, anateseka na kumwa ya Allah. Haya maradhi unayajua ya Allah. Hiki kifungo alichofungwa, alifungwa shughulini, alifungwa usingizini, alifungwa baharini, alifungwa makaburini. Huyu jini anataka nini? Nasema na majini yote ya baharini, nasema na majini yote ya baharini, nasema na majini yote machafu, nasema na majini al-ashiki, nasema na majini rijal, nasema na majini rijal, majini waliokuja wenyewe, majini waliokuja wenyewe, na majini waliokuja kwa kutumwa, majini waliokuja wenyewe haraka sana, majini waliokuja kwa kutumwa, majini wa asili, majini wa asili, majini wa asili, wale ambao wametumwa damu, wametumwa kafara, wametumwa roho, wametumwa damu. Haraka njoni huku mbele, haraka sana njoni mbele. Wale majini nyoka, ogeleni kama nyoka huko mliko mweze kufika hapa. Ni sauti yangu Sheikh Sharif Firdaus na waiteni wale majini waliokuja kwa kuogelea kutoka baharini, ufukweni mwa bahari. Namzungumzia jini al-bahari, namzungumzia jini al-ashiki, namzungumzia jini makata, namzungumzia jini ruhani, namzungumzia jini subiani. Wewe baharini, wewe subiani wa baharini, wewe haraka njoo ogelea kama nyoka.
Wale majini wa umbile la nyoka, wale majini waliokuwa na umbile la nyoka, Allah akawabatilishie, Allah akawachome, Allah akawaadhibu. Achia mwili wake, achia mwili wake, achia mwili wake, achia haraka sana. Na kwenda kukuongoza kwa maneno yake Allah, na kwenda kukuongoza kwa maneno ya Allah. Ya Jabbaru tajabbarta bil jabbaru tajabbarta, ya Jabbaru tajabbarta bil jabbaru tajabbarta. Barati barati, kariri kariri, tatiri tatiri, turani turani turani, bazar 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 bazar, barati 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 barati. Wale majini waliofunga haja zake ziachie, wale majini waliofunga ndoa yake iachie, wale majini waliofunga ndoa iachie ndoa, achie ndoa yake, huyo anateseka, mwachie mama huyo, achia kizazi chake, achia masomo ya huyo mtoto, achia kazi ya huyo mama, achia haraka sana, achia familia yake. Allahu ya salamu sallimna min albala. Allahu ya salamu ya Allah, na kuomba ya Allah kwa baraka na siku ya leo ya Allah. Ewe jini Jabbar, ewe jini Maimuna nakuita, ewe jini Maimuna, Maimuna, Maimuna wa baharini, Maimuna Sumaiya, wale majini waliokuwa wamesahau majina yao na waita kwa vitendo vyao, wale majini waliokaa katika miguu, uchawi uliokaa katika miguu uondoke haraka sana, achia familia. Wale majini waliotoka kusini, waliotoka bara, wale majini waliotumwa Jumatatu, wale majini waliotumwa Jumanne, waliotumwa Ijumaa, waliotumwa Alhamisi, waliopigwa zohari, ya Allah. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla. Ya Rabbi, nakuomba ya Allah ukafungue riziki. Rabbi, nakuomba ufungue biashara ziende kwa sababu ya majini na mashetani, kwa sababu ya uchawi ya Allah aliyofungwa biashara. Ya Allah, aliyofungwa sizae, yale majini yanayokula mimba, yale majini yanayokula mimba, hizo mimba zinatosha. Wale majini wanaoharibu uzazi, unatosha mimba walizokula chini. Wale majini wanaovuruga mahusiano, wale majini wanaovuruga ndoa, wale majini waliokamata watoto wafeli mitihani, achia fahamu ya mtoto huyo, achia. Wale majini ile ashik, wale majini cheketu ruhani, wale majini mahaba, achieni mili, wale majini mahaba. Ni zamu yako jini Jabari, popote ulipo, ikiwa uko mashariki magharibi, Allahu anakuweza, Allahu anakuweza. Ewe jini Jabbar na ujabari wako, ewe jini Jabbar, na kuita tena jini Jabbar. Kama ulikuja kwa kupaa upae, kama ulikuja kwa kuruka ruka, ewe jini Jabbar, popote ulipo, ewe jini Jabbar, na kuita tena, ewe jini Jabbar, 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 Allah Jabbar. Ewe jini dume, jini dume, jini dume, yale majini dume yote, yale majini dume yote yaliyowafunga watu wasiolewe yakawaoa binadamu, yale majini inayoita khuruji bi amrillah. Ya Jabbaru tajabbarta, ya Jabbaru tajabbarta, ya Jabbaru tajabbarta. Hasbi Allahu alladhi la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hasbi Allahu alladhi la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Hasbi Allahu alladhi la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil.
Hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Hasbi Allahu la ilaha illa hu
alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil.
Hasbi Allahu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil.
la ilaha illa hu
Hasbi Allahu la ilaha illa hu tawakkaltu wa huwa rabbul arshil.
alayhi
Hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Hasbi Allahu la ilaha illa hu
alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil.
Hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Hasbi Allahu la توكلت وهو العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو العظيم.
حسبنا الله لا إله إلا هو
عليه توكلت وهو العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو العظيم.
حسبنا الله لا إله إلا هو
عليه توكلت وهو العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو العظيم.
حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو العظيم.
حسبنا الله لا إله إلا هو
عليه توكلت وهو العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو
عليه توكلت وهو العظيم. حسبنا الله لا عليه توكلت وهو العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو.
Insha Allah. Wallahi Mwenyezi Mungu anahitaji kutajwa na Allah anahitaji sana kubembelezwa. Sema la ilaha illa Allah. Mama, chukua mafuta, chukua maji. Vijana wote wako wapi? Vijana wetu inshallah uko mbele, watu wote hawa wana maji. Hii mikono. Mama usinyoshe, usichoke kunyosha mkono, nyosha mpaka uonekane ili uweze kupata. Ukiona unachelewa unaweza kupata pale kijana. Vijana wa maji tupa huku, watu ni wengi sana. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Vijana mpo wapi wa maji? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sema Allahu Akbar.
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 Hawa watu wote wana maji. Gamba usaidie vijana, saidiane maji, saidiane maji. Chukua maji vijana, gamba hizi hao waliochukua maji. Wakabidhi hao ambao mtihani waliochukua maji. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Muhammad
Muhammad Rasulullah. Dada yangu njoo, dada yangu njoo, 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 njoo. Njoo. Njoo simama hapa dada yangu. Hapa wewe dada yangu, wallahi kilichokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala akuepushie. Rabbi nakuomba kwa baraka zako na utukufu wako. Huyu chini mvunje vunje miguu yake, mvunje vunje miguu yake, mvunje vunje kila kilichofunga katika maisha yake. Rabbi nakuomba ukivunje kila uadui ya Rabbul Alamin. Misukule iliyokuwa nayo, uchawi uliokuwa katika miguu yake, Rabbi nakuomba kwa uondoshe. Allahu Akbar. Mama huyu, dada huyu amepigwa uchawi mzito sana, amepigwa uchawi wa makaburi, majini makaburi tayari anafanya uchawi, tayari anafanya kazi, tumbo lake kuna uchawi zaidi ya 60 aliyowekewa. Rabbi nakuomba kwa baraka zako na utukufu wako. Rabbi nakuomba kwa mkono sita aliyoisha huyu mama. Rabbi nakuomba kawaondoshe Rabbul Alamin, akaweze kuwatoa kwa ajili ya kusaidia. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Tumbo lake lililovimba hili, Rabbi nakuomba ondosha, sambaratisha uchawi, sambaratisha uchawi. Kila mmoja, hawa wote wanahitaji maji, hawa watoto wanahitaji maji. Nyosha mkono uweze kuchukua maji. Sema alhamdulillah.
Unitoe katika dhiki, unitoe katika mitihani.
Nitoe katika mitihani. Sema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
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 Wallahi Mwenyezi Mungu akakutoeni katika shida. Mwenyezi Mungu akakutoeni katika mitihani. Mwenyezi Mungu akakutoeni katika vifungo. Mwenyezi Mungu akakutoeni katika kuchukiwa. Mwenyezi Mungu akakutoeni katika kukasirikiwa. Mwenyezi Mungu akakutoeni katika kusahauliwa. Mwenyezi Mungu akakutoeni katika kuumwa. Mwenyezi Mungu akakunusuruni na maradhi, maradhi ya kijini na kishetani. Allah akakutoeni uchawi uliokuwa tumboni, uchawi unaozunguka, waliotengwa Allah, waliotalakiwa Allah, wakarejewe ya Allah, wanaosemwa ya Allah, wanaochukiwa ya Allah, wakapendwe ya Allah. Ndugu zangu, wallahi haya tuliyokuwa nayo, maradhi tuliyokuwa nayo, matatizo tuliyokuwa nayo, wa kutuondoshea ni la ilaha. Wallahi watu wanaumwa, watu wanaumwa, watu wanaumwa, watu wamerogwa, na katika kurogwa kwao uchawi pia na wao umerogwa. Kuna watu wameapiziwa, kuna watu wamefanywa uchawi, sikiru sirri, uchawi wa sirri na sikiru dhahir. Wallahi tallah, Wengine mpo hapa mna ushuhuda mkubwa, ni mashuhuda wakubwa dhidi ya vitimbwi, dhidi ya uchawi, dhidi ya vifungo mlivyofanyiwa. Wallahi kuna watu wamefatwa, wamerogwa. Baada ya kurogwa wale wachawi wao, wallahi wa billah, wale waliowafanyia vitimbi vya kichawi, wale waliowafunga wamewafata wakawaambia tena, wakaapia, wakaapiza, wakasema Allah, nenda hangaika pale pote unapohangaika hauwezi kufanikiwa, hauwezi kufunguliwa. Wapo hawapo? Wallahi, tizama maisha yako, tizama hali yako, tizama shida hiyo inayokutesa, tizama tatizo hilo ambalo linakuleta hapa leo. Tizama maisha yako, namna maisha hayo, namna maradhi yako, wanja wachawi namna walivyoshika. Uchawi umekuandama, maradhi yanakuandama, majini yanakuandama, vifungo vya kichawi vinakuandama. Leo kuna watu katika miili yao wamepigwa uchawi. Unaposikia uchawi, hili ni jambo lazima kila mtu ajue kwamba uchawi upo. Ukimsikia mtu anasema hakuna uchawi, unasikia mtu anasema Sharifu anawatisha watu, ukisikia mtu anakuambia mwana hamna matego ya kichawi, wallahi na pia huyo jambo hilo alijamkuta. Kuna watu walipoamka asubuhi, waliamka salama, wakahisi vitu vinatembea katika miguu. Toka waliposikia vitu vinatembea katika mguu, huu ni mwaka wa 5. Kuna watu hapa tukiwapa maiki waseme namna wanavyojisikia, namna wanavyojifeel, namna kizunguzungu wanachokipata, namna vitu wanavyosikia vinavyochoma choma, vinavyotembea, wameshangaika, wameshakwenda kwa waganga na waganguzi. Wallahi wakifika usarini, hospitalini, wanaambiwa bwana nyie hakuna mnachoumwa. Watu wamerogwa, watu wamerogwa, watu wamerogwa. Kuna watu tayari wako ndani ya vyama vya kichawi. Kuna watu tayari wameolewa na majini, majini yao wamefikia pahala mpaka wamewazalisha. Leo kuna mtu analala anaota anafanya jimai. Leo kuna mtu analala anaota anakula nyama, kweli akiamka anakuwa ana athari za kula nyama. Leo kuna watu wana maradhi yasiyosikia dawa. Leo mtu maziwa yanauma. Leo mtu anapata dalili zote za kunywa katika ada zake, lakini ana mwezi wa 7, ana mwezi wa 9, ana mwaka, ana miaka 4, ana miaka 5, hajawahi kupata ada zake. Leo kuna watu wanasikia vitu vinatembea katika mwili, wanasikia miungulumo katika masikio, wanasikia wasiwasi. Wasiwasi umechukua nafasi katika maisha yao. Leo kuna watu hawalali usingizi. Wallahi kuna watu hawalali, hawalali. Ikifika usiku kuna watu wanasikia vitu vinatembea katika majumba yao. Wallahi kunasikia watu wanapika, nasikia watu wanapiga ngoma, watu wanamwaga mchanga juu ya bati, unasikia watu wanafanya vikao katika mji wake. Leo kuna mtu katika biashara zake hafanikiwi ndani ya biashara zake hiyo, hata akisema kwamba leo ndani ya biashara zangu, katika biashara yangu leo natoa sadaka, natoa nini jamani? Njooni watoto wa skuli hapa, nagawa leo sambusa bure. Wallahi hakuna hata mmoja. Leo kuna mtu anachukiwa, kuna mtu anakasirikiwa mpaka yeye anajua kwamba mimi fulani anipendi. Wapo hawapo? Leo kuna watu katika ndoa zao, hizo ndoa zao zimekamatwa na uchawi. Leo kuna watu wamepigwa sihru taflikh na ambao ni uchawi mkubwa. Leo kuna watu hawana amani katika ndoa zao. Leo kuna watu hawana amani na utulivu katika ndoa zao, waume zao usiku inakuwa tafarani. Leo kuna watu madhaifu yao, maradhi waliokuwa nayo, mitihani ambayo mitihani hiyo Allah kakadiria iwapate, imekuwa ni bakora ya kuadhibu. Leo kuna watu hakuna jambo watakalolifanya kwa watu likawa zuri. Wallahi wasia wangu, maneno yangu Jumapili ya leo, wallahi tusikate tamaa. Na wallahi kila mwenye shida, wallahi kila mwenye maradhi, mimi ninapata na machungu. Kwa nini nasema haya? Mimi ninapata fursa, napata bahati ya kumsikiliza mtu mmoja baada ya mmoja. Sema la ilaha illallah. Kuna baba mmoja aliletwa hapa. Yule baba, kuna wengine walikuwepo hapa nadhani walimuona. Sema la ilaha illallah. Yule baba amepigwa mazohari ya kichawi, amepigwa majini zaidi ya 1000 katika kichwa chake. Yule baba siku hiyo alipokuja hapa amefungwa kamba. Siku hiyo ndani ya kichwa hiki kulikuwa hakutoshi. Wapo waliomuona siku ile waliokuja kufanyiwa tiba za private. Yule baba alifungwa kamba. Kila ukimfunga kamba akipumua, yani akipumua alafu akaachia pumzi, zile kamba zinakatika zenyewe. Wapo hapo waliomuona, waliokuwepo siku hiyo wanyoshe mkono. Hawa hapa ningekuwa nasema haya, Na wallahi kila siku nasema kwamba kuna watu wanajiuliza mbona watu wanapandisha maji. Wallahi hao nawaona wanapandisha mara wanajirusha, wallahi si kana kwamba wanataka. Majini ni viumbe wazito sana, mashetani ni viumbe wazito sana. Ndio maana nawaambia nyie katika majumba yenu msije mkakosa maji, msije mkakosa mafuta. Na ukimwona mtu amepandisha, hata kama ni mtoto wako au mke wako au ndugu yako, usimsogelee. Majini hawa wana kawaida kutoka katika mwili wa mtu mmoja kwenda katika mwili mwingine. Ndio maana unapokuja hapa, breki ya kwanza tunakwambia chukue maji ya fathu ni fathul jasad. Ukimwona mtu amepata majini usimkimbilie. Majini hao wana shida sana. Wallahi tallahi, kazi ni kubwa sana. Yule jini nilikuwa nikisema naye, sema la ilaha illallah, kanambia Sharifu, wewe uniwezi. Yule baba mpaka mimi siku hiyo nilikaa kichwa wazi, nikafunga kamba hii kanzu yangu nikaifunga vizuri, kaifunga kiunoni. Alikuwa na rusha ngumi balaa. Kanambia sheke, sikia, sisi hapa shehe huwezi kutoa kiurahisi urahisi. Ndio maana tunapokuja hapa tunakuhamasisha chukua maji 6 7. Sema la ilaha illallah. Yule jini akasema, Sharifu, nataka nitoke kwa masharti. Akasema nipe masharti yako. Naambia Sharifu, mimi nataka damu ya kondoo 70. Nikamwambia damu, kaambia ndio. Nikamwambia chama nikupe hiyo damu. Sema la ilaha illallah. Nikachukua maji ya Fathul Jasad nikamnywesha mama. We, hapo ndo nimemtibua. Sema la ilaha illallah. Wallahi kitendo cha kumpa maji kama vile ndo nililitibua. Nimemchokoza. Basi alipoyanywa yale maji ndo ikaanza sasa hapo. Mbia Sharifu, mimi huyu sisi tulichotuma ni roho tu. Na huu mwezi wa 10 kama akiumaliza basi wewe Sharifu, wewe ni Sheikh, sema la ilaha illallah. Nikikwambia yaliyojiri mpaka baba kilichompata siku ya leo, wallahi Mwenyezi Mungu atanusuru na uchawi. Wachawi ni watu wabaya sana. Hicho kifungo kinachokutesa wallahi sio kifungo cha hospitalini. Kuna mama mmoja juzi aliletwa hapa, yuko hoi hoi bintabani. Mimi nilipomuona tu nikamwambia vijana wangu, huyu anatakiwa kufa leo leo. Vijana wangu wakanidharau. Aliletwa mama mmoja karibuni tu, alikuwa yuko hoi bintabani. Kuna wengine siku hiyo pia walimuona. Yaani hata kama unampuliza hivi pale pale anakata roho. Wallahi kuna mambo makubwa. Hata Jumapili tumefanya shughuli. Katika kufanya shughuli walikuja wachawi zaidi ya 60. Nataka nikwambie haya ninayokuambia, siku ya shughuli ilitakiwa zipatikane ajali zaidi ya 60, watu wafe pale. Kuna vita vikubwa vinaendelea. Ndio maana sisi hapa Firdausi Dua Center kila mwisho wa mwaka huwa tuna dua ya kufunga mwaka na kufungua. Wangapi wanaijua na kuikumbuka? Nyoshe mkono tujuane. Chusha. Tuna dua ya kufunga mwaka na kufungua nini? Jamani, huu mwezi wa 11 ajali zipo hazipo? Ajali zipo hazipo? Ajali zimekithiri sana. Ndio maana tumuombe Allah sana tujalie mwisho mwema. Alhamisi hapa, siku ya Alhamisi hapa tumefanya dua, tumeruhusiana. Nilikuwa na kipindi pale dukani, sema la ilaha illallah. Navuka barabara, kulikuwa kuna bodaboda wawili, bodaboda mmoja, wote ni vijana wangu. Huyu anamwambia mwenzake, bwana leo mimi sijisikii vizuri. Wanamwambia bwana ukapumzike, kazi zipo. Mimi nampeleka shehe dukani, basi akalipeleka dukani. Tunafika dukani pale, yule bodaboda anatoka. Kwa nini tunafika hapa? Naambiwa bwana yule bwana bodaboda aliyobaki alipata ngoja niende Mbagala. Na Mbagala gari limepisha pale pale, amefinya yani ile pikipiki unaweza kuikamata ukiweka ndani ya kiroba, namna alivyosagika sagika. Mwingine mpaka gari mmeliona mjaliona hapo. Ni kijana wetu pale alikuwa umwi afanyije. Ndio maana msemaji mshairi akasema almauti haq tatafarruqu min asbabi, mauti yapo ila tunatofautiana katika kufa. Wewe wanaokuinda ni wengi sana. Kuna watu special kabisa. Hii furaha yako, namna unavyocheka, namna unavyokula, namna unavyotembea, wallahi kuna watu hawatamani kukuona katika faraja uliyokuwa nayo. Tutaendelea kupambana na nyinyi.
Tutaendelea kupambana nao wachawi, na hawa wachawi tutaendelea kupambana nao, na wallahi sitochoka kutangaza vita mimi na wachawi. Wanga wote ni wake zangu, wanga wote hawana akili, na Mungu asiwafikishe mwezi wa 12. Haya, wewe bibi na nikabu yako, kwani usitikie amini? Ujue kuna watu wanaumia kingo ninapowasema wachawi. Sema la ilaha illallah. Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi.